Toka nyanda za juu kusini, Green City Mbeya, na kukutanisha na mwamba huyu hapa. Nida yake inasomeka kama Fred Mbetwa kwenye sanaa ya midondoko ya rap, tunamuita Msamiati, mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuchanganya lugha zaidi ya tatu katika sanaa yake na ikabamba: lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza pamoja na lugha ya Kinyakyusa. Na Kinyakyusa kinabamba zaidi kwenye muziki wake. Anachanganya lugha yake ya asili na muziki wa Bongo Flava na kupata ladha ya kitofauti kutoka kwake. Huyu hapa Malafyale.
Ukomenye ndaga mwendaga budabuda bandu bakyala.
Ngoma zako tano unazozikubali ni zipi Mwaisa?
Msamiati hapa na miziki yangu, kati ya miziki ambayo naikubali, miziki yangu mitano bila kutaja kwa namba, randomly ndaanza na Ndaga. Ndaga ambayo nimefanya mwenyewe na mziki alifanya Daxo Chali. Ni moja kati ya miziki yangu ambayo naikubali sana kwa sababu kwanza ndo mziki ambao ulinifungulia mimi kuanza kutumia lugha, ndo mziki wa kwanza ambao umekamilika wote niliufanya kwa muono ambao nilikuwa naitaka kufanya kwenye muziki. Unajua, kabla kwanza kufanya kwa namna ambavyo nafanya, kwanza ilikuwa ni kufikiria tu. Miaka yote umekuwa unafikiria, unatamani kufanya kwa namna hii, unatamani kufanya kwa kilugha, na kwa watu wengine unapozungumza nao wanaona, wanakuambia haiwezekani, hauwezi ukafanikiwa. Unajua, kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake kwamba ni kitu ambacho tulikuwa tunajua sio kitu ambacho kinaweza kafanikiwa. Na mimi kuchagua kufanya hivyo hivyo kwa kuamini ambacho nakifanya, nilikuwa nahitaji watu ambao wangeweza kuniamini kwa namna hiyo, kwa kuniruhusu kuwa huru na sanaa yangu kufanya kitu ambacho nakiamini. Na Ndaga ndo ulikuwa mziki wa kwanza ambao niliufanya kwa kutumia lugha ya Kinyakyusa, na ule hata Kiswahili sikuweka, Kinyakyusa ndo kilikuwa kimekuwa zaidi, ingawa nilichanganya na makabila mengine mwishoni salamu zao, lakini ilikuwa ni Kinyakyusa. Ugomenye shish Ndaga ugomenye Ndaga mwe tubuke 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 tubuke. Na ndio kwa mziki wangu wa kwanza ambao ulifanya vizuri nchi nzima, na ulikuwa ni mziki wa kilugha. Yani ulikuwa ni mziki wa kwanza na ukawa mziki ambao ulifanya vizuri nchi nzima, na ulikuwa mziki wa kwanza ambao nilienda kufanya video Mbeya, kwenda kufanya video kijijini. Ndio msanii wa kwanza ambaye alifanya video kijijini kwao, nyumbani kwao, ambao video yake kaja kufanya vizuri mainstream. Na ulikuwa ni mziki wa kwanza ambao nilifanyia nyumbani, yani ndugu zangu, familia yangu, bibi yangu, sehemu ambayo tumemzika babu yangu, kijijini kwetu Ibigi, Tukuyu, Mbeya huko. Yani ukiona Ndaga unaona historia nzima ya Mbeya, unaiona Mbeya na unaweza ukaielewa Mbeya na ukajifunza vitu vingi vya Mbeya kwa kuangalia Ndaga. Ni kama ni archive, kuna story ya mji wa Mbeya kwenye Ndaga.
Ndaga, tuambie sasa kwa ukubwa wa Ndaga ni balaa sana. Ngoma ya pili ni ipi Mwaisa?
Mziki mwingine utakuwa ni Mwaisa. Mwaisa, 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 Na Mwaisa ulikuwa ni mziki wa pili ambao nilijaribu tena kufanya kitu tofauti, mbali na kutumia lugha ya Kinyakyusa, lakini kwa mara ya kwanza nilitumia watu ambao wanafanya sanaa tofauti. Nilishirikiana na Nyonyoma ambaye alizungumza zungumza mule ndani kwa namna yake, na mimi nikafanya kitu kwa namna yangu, na akawa ni mziki ambao ulifanya vizuri nchi nzima. Pia ni hit nyingine ambayo tulipata kwa lugha, lakini pia sio tu kwa kilugha, lakini tulikuwa tumevuka kutoka kwenye mziki na kuweza kuongeza addition ya kitu tofauti, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kufanyika. Nadhani sasa hivi tunaweza tukaona mafanikio ya watu ambao wanafanya sanaa ya uchekeshaji mpaka kwenye tamthilia jinsi zilivyokuwa, influence ambayo ya kila kitu ambacho kinakuwa kinavyokuwa kinaendelea, hasa kwa wasanii hawa kujaribu kufanya mziki. Huo mlango niliufungua mimi pale kwenye Mwaisa na kushirikiana na Nyonyoma na kuweza kupata mafanikio
Kitu kizuri likifanya hapo. Muziki wa tatu ni upi Mwaisa kutoka kwako?
ambayo tumeyapata. Mziki wa tatu ni Marafiale. Kabla ya Dayo, twende na Marafiale, kwa sababu Marafiale ni mziki ambao nilifanya na Mbuzi. Marafiale, Marafiale, nilifanya na YOUNG LUNYA Mbuzi. Ni mziki muhimu kwa sababu ndo mziki ambao kwanza nilifanya na YOUNG LUNYA, rapper namba 1 Tanzania kwa sasa. Kila mmoja nadhani anaelewa hilo, sio swala hata la kuzungumza wala kubishana. Na kwa namna ambavyo nilikuwa naonekana kabla kwenye miziki kama Ndaga na miziki kama Mwaisa, ndio kwenye miziki ambayo ilifanya vizuri nchi nzima, lakini nilikuwa naonekana kama msanii local, ingawa mimi vision yangu naamini kabisa international, ila kwa watu wengi ilikuwa naonekana kwa namna fulani kama mshamba.
Umeelewa? Kwa hiyo kufanya kazi na Lunya ambaye kila mmoja nchi nzima najua ndo msanii namba moja, mjanja, mnyamwezi, kutaka kufanya kazi na mimi na ushamba wangu na yeye kuiona vision ambayo ninayo ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu ilijenga uaminifu na kuweza kukiheshimisha lugha au kuniheshimisha mimi na kunitoa kwenye ile hali ya ambayo nilikuwa naonekana kabla ya ushamba ya unini na kuonekana kwamba huu kumbe ni unyamwezi, unajua. Kwa hiyo ulikuwa ni mziki muhimu sana sana, kwa sababu ndio ulileta ule unyamwezi wote ule kwa watu hii noma, kumbe ni noma, yani ndio unyamwezi huo. Kwa mbuzi ilikuwa rahisi, ilikuwa ni daraja la kufikisha hilo swala.
Hii imekaa swadakta sana kwa kumpa maua yake Young Lunya kutokana na muziki ambao anaufanya. Muziki wako wa nne ni upi?
Muziki utakaofuata hapo wa nne utakuwa ni wa Dayo, ambao twende wote sasa, ambao nilifanya na Dayo. Kwanza mi mwenzako na moyo mmoja tena wa minyama nyama. Ni mziki muhimu kwa sababu ulinipa mashabiki wapya wa namna tofauti. Ule ndio ulionyesha kwamba mimi ni mwanamuziki kabisa, naweza nikafanya chochote kwa namna yote, naweza nikapiga hip hop moja kwa moja, naweza nikafanya vitu vya kilugha, naweza nikafanya bongo flava, nikashirikiana na watu ambao wanaimba imba na tukafanya miziki mikubwa. Ni namna ambavyo na move na kumfanya kila mtu kuwa kitu ambacho zaidi ya vile ambavyo alikuwa anakufikiria.
Dayo ametisha sana humu ndani, twende wote. Muziki namba 5 kwenye tano bora za kwako mwenyewe ni upi Mwaisa?
Tumeondoka ambao nimefanya na Joh Makini na Conboi. Kwanza ilikuwa ni bahati kwa sababu hamna msanii ambaye amesha kuwakutanisha Joh Makini na Conboi kwa wakati mmoja, ilikuwa ni mimi ambaye nimefanya hivyo. Na concept nzima ya tumeondoka ni kumove, ni kufanikiwa, ni kuwa tumeshafika sehemu kwamba tushaondoka. Na ni muhimu sana hata kwa mtu mwingine kuwa anajizungumzia vizuri, kuzungumza vizuri kuhusu yeye, kufikiria mazuri, kwa sababu namna ambavyo unazungumza na unavyofikiria ndivyo ambavyo mambo yanakutokea. Niamini kwamba baada ya kutoa tumeondoka, tulikuwa tumeondoka kweli. Yani baada ya tumeondoka, na nimesema tumeondoka, ni tumeondoka kweli, yani tumeondoka na imekuwa hivyo na yeah, umo nafikiri.
Tumeondoka. Ni kwa nini umeamua kutumia lugha zaidi ya tatu katika muziki wako huku ukitumia zaidi lugha ya Kinyakyusa?
Ni kujitafuta tu na kujipata kwa namna yake, na ni vitu ambavyo Mungu anakuwa anakubariki navyo wewe, labda sio mtu mwingine. Kila mmoja amebarikiwa kitu chake, lakini kwangu mimi ilikuwa na maono ya kufanya kitu ninachokifanya. Nafikiri nafasi ilikuwa, ugumu ilikuwa kwenye kukifanya, ila maono yalikuwepo, na nashukuru Mungu kuniwekea hayo maono mimi kuwa naweza kuchanganya vitu kwa namna ninavyochanganya. Na hii inatokana na mazoea na kuweza kuwa mwenyewe, kwa sababu pia inazungumza kuhusu historia yetu. Mimi ni mtu ambaye nimezaliwa Mbeya, nimekuwa Mbeya, nimesoma Mbeya, nimekuja Dar nikiwa mtu mzima, na nilikotoka Unyakyusa ndo lugha ambayo tunaitumia. Hatuchanganye kama ambavyo tunafanya Dar ambavyo watu wanafanya na wanavyo you know, wekange uso kwa kukaja tumanyire kugo vizungu. Nikianza kusema nazungumza vizungu hapa ndatukana vitu vya watu, unanielewa? Sio vitu vyetu. Kwa hiyo ni kuwa sehemu ambayo mimi mwenyewe naweza kuwa comfortable, lakini pia kwa namna ambavyo nimeweza kuwa na maono ya namna hiyo na kuweza kuyawakilisha kwa namna ambavyo naweza kuyawakilisha, na nashukuru kwamba watu wanapenda, na imekuwa unaweza ukaangalia saizi nchi nzima unyaki imekuwa ni tabia, ni kitu ambacho kimekuwa kinyamwezi tu, ni kitu ambacho kila mtu anakikubali. Lakini hii tabia wakati mimi naianzisha miaka 4 nyuma, kila mmoja alikuwa anahisi nimechanganyikiwa au nachanganyikiwa. Lakini angalia saizi tumefanya kinyaki kuwa cool nchi nzima, kila sehemu kinatumika, watu wote wamekuwa wanakitumia, sio tu kwenye kwa wachekeshaji, kwenye tamthilia kubwa, kwenye kwa watangazaji wamekuwa wanatumia. Imekuwa ni tabia, imekuwa ni lifestyle. Nashukuru kuwa Mungu kunitumia kuweza kuileta hiyo lifestyle, unaelewa. Kwa hiyo ni matokeo tu ya vile ambavyo unaweza ukasikiliza vitu ambavyo Mungu amekubariki navyo.
Hebu tuambie kuhusiana na project yako mpya Mwaisa, inaitwaje na inapatikanaje katika maduka ya muziki kidigitali?
Na project mpya sasa hii hapa, Bibi Titi, Bibi Titi, Bibi Titi, Bibi Titi Muhammedi, Bibi Titi, Bibi Titi, Bibi Titi Muhammedi, Bibi Titi Muhammedi, yeah, Bibi Titi Muhammad, yeah, ndivyo alifunzwa na mama, chochote nachotaka nsogope niwe. Kwa mara nyingine tena msanii wa kwanza ambaye anamkutanisha mbuzi na Faza Country Wizzy kwenye mziki mmoja, Bibi Titi hapa ni mziki muhimu, sio tu kwamba kama mziki, lakini kwenye tasnia na kwenye historia ya nchi pia, kwa sababu tunajua Bibi Titi ambaye ni kielelezo cha mchango wa mwanamke kwenye kugombania, kwenye ukombozi wa Tanganyika kupata uhuru na kuwa Tanzania. Ni Bibi Titi ni kielelezo cha nafasi ya mwanamke na nguvu ya mwanamke kwa Tanzania, kwa Tanganyika kupata uhuru. Kwa hiyo inaeleza ukubwa wake na mchango wake kwenye nchi. Ni mtu ambaye amekuwa anapambana na toka amepambana na Nyerere, alikuwa anatangulia sehemu zozote kabla Nyerere hajafika. Hata kupewa nafasi ya kupewa barabara ya Bibi Titi pale mjini, ile barabara ya Bibi Titi Mohamed ilikuwa inadhihirisha mchango wake kwenye nchi hii. Kwa hiyo kwa mimi kufanya hivi, kuleta kwa sasa, kwa dunia ya sasa, kwa kizazi hiki, kwa staili ambayo tumeifanya, na pia kuweza kufanya na Young Lunya na Country Wizzy, nafikiri ndio maana mafanikio yake makubwa kama ambayo tunayaona, kufanya vizuri kila sehemu, kushika namba nzuri kila sehemu. Yeah, na mziki unapatikana katika platform zote, yote ambayo unatumia kusikiliza au kuangalia mziki, unaenda pale unapatikana platform yote ambayo unasikilizia mziki unapatikana. Pia unapatikana YouTube, una moja kati ya video bora kabisa kwa kufanyika. Yeah, na nashukuru kwa love, nashukuru kwa support, watu endelee kushare, tuendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bibi Titi Mohamed.
Bibi Titi Mohamed, leo mimi sijasema sana, nimemwachia Malafyale azungumze zaidi kuhusu muziki wake. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.